Hali gani mpenzi msikilizaji wa 99.3 Prespa Radio Faraja ya Watu, ni matumaini yangu umeamka salama na uko na nguvu na afya tele. Mimi nami napenda nikusalimu nikiamini kabisa kwamba uko na nguvu na uko na afya tele. Kipindi ni Nyota Njema, saa 12 kamili mpaka saa 3 kamili za asubuhi, na sasa tuko katika segment ya simulizi, matukio ya kweli ya kusisimua ambayo kweli yametokea. Ndugu zetu, marafiki zetu wamekuwa na mengi, milima na mabonde katika maisha, na wameona ni vyema wakashirikiana nasi sisi ndugu zao ili tuweze kuendelea kujifunza. Karibu darasani rafiki yangu wa dhati ambaye nakupenda sana, ili tuendelee kujifunza. Mimi ni LIZULOMI Malkia. Leo tunayo simulizi nyingine tena mpya hapa darasani. Naamini unatamani mno kujua simulizi hii inamhusu nani na ya nani na lipi, yameenda vipi, kwa sababu hili ni darasa na kila siku tuna topic mpya. Anaitwa DAWSONPATRICK. Huyu ndiye ambaye simulizi yake tunaianza siku ya leo. DAWSONPATRICK anasema kwamba yeye ni mzaliwa wa Sikonge mkoani Tabora, maeneo ya madukani. Kwa wale ambao wameishi Sikonge madukani, eneo la madukani linaitwa pia almaarufu Kariakoo. Kwa hiyo ni sehemu fulani hivi, Dawson anasema ni sehemu fulani hivi imechangamka. Ni sehemu ambayo watu wengi hupata mahitaji, ni sehemu ambayo watu wakitoka kwenda sehemu mbalimbali, biashara mbalimbali, lazima waishie Sikonge. Ukitaka pale Sikonge maeneo ya madukani. Ukitaka chipsi nzuri utaenda pale Sikonge madukani. Ukitaka nyama choma nzuri pia utaipata pale Sikonge madukani. Hayo ni maneno ya DAWSONPATRICK wakati akinieleza mengi ambayo yametokea katika simulizi ya maisha yake. Ni milima na mabonde ya maisha. Kuna kukulia, kuna kupanda, kuna kushuka, lakini mwishoni kuna ushindi mkubwa, na ndio maana simulizi hizi zinakuwa zikimvusha kila mtu kila simulizi inapokuja. DAWSONPATRICK anasema baba yake ni Mnyamwezi, lakini pia mama ni Mnyamwezi. Anasema maisha yalikuwa ni mazuri tu ya kawaida. Tulikuwa hatukosi chakula. Yaani nyumbani tulikuwa, baba alikuwa ni mkulima, mama alikuwa ni mkulima, na maisha yalikuwa ni mazuri tu, kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. Unajua, ukiwa umezaliwa kijijini na ukawa una uhakika kwamba ndani kuna mahindi, unaweza ukachuma tu mboga hapo ukapika ukala, maisha yanaenda vizuri. Hayo ndio maisha tuliyoyakulia. Hatukuwa na kingi, lakini hatujawahi kukosa chakula, kukosa hata uji wa kunywa hapana. Hayo ni maneno ambayo anazungumza DAWSONPATRICK ambaye ametamani mno kwamba tuendelee kujifunza katika simulizi hii. Dawson anasema katika kukua kwangu tumezaliwa watoto wawili tu, mimi pamoja na dada yangu. Mtoto wa kwanza ni wa kike na mtoto wa pili ni mimi hapa Dawson. Tulikuwa na dada yangu kwa ushirikiano mzuri tu. Nilisoma darasa la kwanza mpaka darasa la sita nikiwa kule kijijini. Maisha yalikuwa yanaendelea vizuri. Labda nikuambie tu kwamba hapo awali tulikuwa tunaishi mbali kidogo na Sikonge kabla ya kuhamia rasmi mjini Sikonge kwenye hiyo wilaya ya Sikonge. Tulikuwa tunaishi maeneo ambayo yanaitwa Inyonga. Inyonga ni sehemu ambako watu wengi sana wanalima mpunga na mahindi na kilimo kinakubali kweli kweli. Baba yangu ni mkulima mzuri, alikuwa pamoja na mama. Walikuwa wanalima mahindi, wanalima karanga, wanalima mpunga, na tulikuwa tuna bahati ya kupata mazao mengi sana. Yaani baba alikuwa anavuna magunia mengi. Nilishuhudia kwa macho yangu jinsi ambavyo baba alikuwa anavuna mpunga mwingi sana pamoja na mama, pamoja na mchele, lakini pamoja na karanga, lakini pia pamoja na mahindi. Lakini pia nilikuwa nashuhudia vipindi vingi sana vya njaa, vya kunywa uji, kula ugali na mlenda, kwa sababu ya tulipokuwa tunavuna mchele mara nyingi baba alikuwa anauza wote. Akishauza inabaki maisha yanaendeshwa na mama pale nyumbani. Mama atafanya hiki na kile, atauza vitu vidogo vidogo, atauza mchicha, atatembeza mboga, ili mradi tu tunapata chakula pale nyumbani. Lakini hakuna hata siku moja ambayo ninaweza nikasema tumewahi kulala na njaa. Maana yake ni kwamba hata kama kimekosekana, tulikuwa tunakunywa uji. Kwa tulikuwa tuna maisha ya kawaida tu kama Mtanzania wa kawaida mwenye kipato cha chini. Anasema nilisoma mpaka nikafika darasa la 6. Nakumbuka siku moja Tulipigiwa simu kwamba mama anahitajika maeneo ya hospitali moja hivi ambayo inapatikana pale maeneo ya Sikonge. Mama alienda kwa haraka. Alisema ni kitu gani kimetokea? Akaambiwa hapana, unatakiwa ufanye utaratibu kwa sababu alipigiwa daktari anayefahamiana na daktari mmoja hivi wa huko maeneo ya Inyonga, akimtaarifu mama kwamba baba amefariki. Anasema kilikuwa ni kilio na majonzi sana. Lakini pia mama alikuwa anatamani kujua baba amekufa namna gani. Lakini mimi pia tulikuwa tuna mipango mingi na baba. Baba alikuwa ameniambia nikimaliza darasa la 7 atanikatia mashamba, nitalima, nitapata pesa, nitauza. Na mara nyingi kwa sababu baba alikuwa wakati tumevuna mchele, tumevuna mpunga, baba alikuwa ndo anauza, nilikuwa namshuhudia akiwa anapata pesa nyingi. Kwa hiyo mara zote nilikuwa natamani tu kwamba nikimaliza shule niweze kuwa mkulima, na nilijiahidi na kujiapiza kwamba nitahakikisha ninalima vizuri. Nitalima na kuhakikisha kwamba ninaboresha kilimo kwa namna zote na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri katika maisha yangu. DAWSONPATRICK anatueleza mengi sana katika simulizi ya maisha yake. Anasema hali haikuwa kama ambavyo nilitegemea. Kuna wakati ambao unaweza ukayapanga mengi sana katika maisha, lakini Mungu huwa anaya kwake. Mimi naweza kusema nilijiona na bahati mbaya. Yaani nilivyosikia tu kwamba baba amefariki, kitu cha kwanza nilikuwa ninawaza mipango na baba. Baba alikuwa ameniambia, mwanangu Dawson, unajua ukiweza tu kulima na kupata mazao hata ukavuna kwa awamu ya kwanza tu, ujue kabisa kwamba baada ya hapo kile utakachokipata utahakikisha kwamba unakiuza na unaanza kufanya biashara ya asali. Moyoni mwangu na akilini mwangu nilikuwa naona jinsi ambavyo wachuuzi mbalimbali wa asali walikuwa wanakuja kule kijijini Inyonga kabla hatujahamia Sikonge pale Sikonge mjini, jinsi ambavyo walikuwa wanapata pesa nyingi. Walikuwa wanakuja na magari mazuri na walikuwa wanatuelezea habari nyingi nzuri sana za Dar es Salaam na jinsi ambavyo wakifika Dar es Salaam biashara ya asali inakuwa ni biashara nzuri sana. Dawson anatueleza mengi. Kumbuka unaweza ukanifuatilia kupitia LIZULOMI Official, ama unaweza pia ukanifuatilia kupitia ni Steven Msigwa 212. Steven Msigwa 212, hiyo ndio Instagram account, na simulizi hii ni kuahidi tu itakuwa live kwenye akaunti yangu mimi ya Instagram, lakini pia unaweza kuifuatilia kupitia akaunti ya Steven Msigwa, maana yake pia itakuwepo hapo. Mimi nikuambie Dawson ana mambo mengi sana ya kutuambia. Anasema maisha yalibadilika. Nilikuwa natamani sana kufika nyumbani na kujua ni kitu gani kimempata baba yangu mpendwa ambaye alikuwa ni mshauri wangu. Baba alikuwa ananishauri vizuri, japokuwa vitu vingi alivyokuwa ananishauri hakuwahi kufanyia kazi hata kimoja. Alikuwa anishauri kufanya biashara, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kutunza pesa, lakini mara zote nimeshuhudia baba akiuza mpunga na kumaliza pesa zote na marafiki zake kunywa pombe na kutuacha tukiwa tunahangaika na mama. Lakini ushauri wake, likitokea swala la ushauri, baba alikuwa ni mshauri mzuri sana. Kwa mimi nilichukua nafasi tu ya ule ushauri na nilichokuwa nampendea baba yangu ni ushauri mzuri. Dawson anasema tulifika nyumbani, hali haikuwa ya kawaida. Nilimkuta dada yangu amepoteza fahamu kwa uchungu na machozi mengi, lakini nilikuta majirani wengi sana wamejikusanya pale nyumbani ambao walikuwa wanamsubiri mama afike. Kilikuwa ni kilio na majonzi, yalikuwa ni machozi makubwa na mengi sana ambayo tulialia usiku huo. Tulimkumbuka baba. Baba alikuwa ni baba mwema kwetu. Hata kama alikuwa hatoi pesa mno kutuhudumia pale nyumbani, lakini alikuwa ni baba mzuri, alikuwa anatutreat vizuri, alikuwa hatunyanyasi, alikuwa hamnyanyasi mama. Yaani yeye alikuwa tu hawajibiki sana na familia, lakini alikuwa ni mtu ambaye sisi kama familia tulimuona ni baba mzuri. DAWSONPATRICK anasema baba yangu alifariki namna hiyo, lakini pale msibani niliuliza. Nilipofika cha kwanza tu nilimuuliza baba mdogo ambaye ndiye alikuwa rafiki yetu wa karibu sana toka tumehamia pale Sikonge. Nilimwambia baba mdogo, ni kitu gani kimempata baba yangu? Nilimwambia nikitokwa na machozi kwa uchungu sana, nikimwangalia na kusema, baba mdogo, Kwa nini baba yangu? Nini kimetokea? Nani amemuua baba yangu? Ni kitu gani? Nijikuta naongea, napiga kelele na wakatokea watu wengi kunishika kwa sababu bila kujitambua kumbe nilikuwa ninapiga kelele, naruka, najibamiza kwenye kuta kutokana na uchungu mkubwa ambao nilikuwa nao kwa kumpoteza baba yangu, ingawa sikusikia kabisa wala sikuhisi yale maumivu makali ambayo nilikuwa nayapata kwa sababu ya kujigonga gonga na kujibamiza kwenye kuta. Dawson anatueleza mengi. Naamini mwisho wa simulizi hii kuna mtu atavushwa na kuna mtu mmoja ataenda kujifunza. Liz Ulomi official Instagram account, lakini pia simulizi hii mubashara unaweza ukaipata kupitia Liz Ulomi TV. Unaenda tu pale YouTube unaandika Liz Ulomi, Liz Ulomi TV, na nitakuandikia kwa ufasaha kabisa kwa yule ambao unasema jamani nimemtafuta Liz Ulomi sijampata. Ukifuatilia account ya Steven Msigwa 212 utaona ametag hiyo account. Lakini pia kupitia account yangu ya Instagram unaweza kuiona tumetag hiyo Liz Ulomi TV na unaweza kuyapata mambo yote mazuri na simulizi hii pia. DAWSONPATRICK anaendelea kutuambia. Anasema nilimuuliza ba mdogo, tena nilimuuliza kwa hasira za machozi na ukali. Aliniambia tulia. Baba alitoka na alikuwa anasikitika sana. Anasema mara nyingi aliona yeye sio mfano bora kwenye familia. Baba mdogo alikuwa ananiambia. Nikamwambia hapana baba mdogo, kwa nini leo? Kwa nini aseme leo? Ni kwa nini akwambie wewe asiniambie mimi? Kwa nini asimwambie mama? Nilikuwa nazungumza tu nikiwa nimepanic. Baba mdogo akaniambia hapana, tulia mwanangu. Nataka kukuambia mengi, nataka tuzungumze yale ambayo tulizungumza na baba yako. Nikiwa nina uchungu sana, nilitulia na kumsikiliza baba mdogo. DAWSONPATRICK anasema baba mdogo aliniambia juzi nikiwa na kaka yangu tulikaa na kuzungumza mengi. Kaka yangu anasema amekuona umekuwa kijana mkubwa, kijana mwenye akili, na akili zako za darasani zinamfanya aone kwamba unaweza ukafaulu na ukafika mbali sana kwenye maisha. Lakini pia anaona mara nyingi sana amewadisappoint, hajawahudumia vizuri, hajawatunza vizuri. Kwa hiyo alisema kwamba kuna mengi sana ambayo amekuwa akiyazungumza na wewe na ameamua sasa kuhakikisha anakuwa mfano bora kwenye maisha yenu. Niliendelea kumsikiliza baba mkubwa, nikamwambia hayo mambo kwa nini baba mdogo? Nikamwambia kwa nini hayo mambo unaniambia leo baba mdogo? Kwa nini leo? Kwa nini unanieleza leo? Jana tulikuwa wote, si ndio? Akaniambia ndio, lakini ulikuwa sio wakati sahihi mwanangu wa kuongea na wewe. Nikamwambia baba mdogo hapana, ulitakiwa uniambie tu. Kwa nini leo? Ungeniambia hayo unataka kuniambia, mimi pengine ningemtafuta baba nizungumze naye. Sasa kuna faida gani baba amefariki na ujumbe aliokupa wala hujatuambia? Sasa na yeye amefariki akiwa hajui kabisa kama sisi tumepata huo ujumbe. Anasema baba mdogo aliniambia naomba utulie. Nikamwambia baba mdogo naumia sana, natamani kutulia lakini nashindwa. Baba mdogo aliniambia tulia sana, nina mengi ya kuzungumza nawe, lakini unatakiwa utulie, uwe mtulivu kabisa. Dawson anasema baba mdogo aliniambia baba aliamua kuchukua hatua. Kuna pesa ambazo alikuwa ameuza mazao, kwa sababu kilikuwa ni kipindi ambacho tumemaliza tu kuvuna na baba alikuwa ameshauza mazao na alikusanya pesa nyingi. Akamwambia baba mdogo, nataka kubadilika, nataka kubadilisha maisha yangu na familia yangu, nataka nihakikishe naenda kununua asali, nianze kuwa mfanyabiashara mkubwa. Namuona mwanangu akiwa na akili sana, namuona akifanya vizuri, akifanikiwa kimasomo, akifanikiwa kielimu, lakini atakuja kunilaumu sana. Unajua hawa watoto wakishasoma wakiwa wasomi, mara nyingi wanakuja wanabadilika kwa kuona jinsi ambavyo wazazi tumekuwa wazembe ama tumeufanya uzembe kwenye maisha kwa namna moja ama nyingine. Dawson anasema hayo ni maneno ambayo baba yangu mdogo alikuwa akinieleza kwamba alikuwa ni mazungumzo yake na baba yangu. Nilimwambia lakini baba mdogo ungeniambia tu baba mdogo. Aliniambia mwanangu tulia, umeshakuwa mkubwa sasa. Wewe ndio mwanaume hapa nyumbani. Mama yako, dada yako wanakutizama wewe, tulia. Wewe ukilia namna hiyo, dada yako na mama yako atalia namna gani? Kwani usitulie kwanza ukanisikiliza? Anasema baba mdogo aliongea na mimi kwa muda mrefu sana, kama dakika 15 hivi, nikatulia na nikaamua kumsikiliza.
Anasema wakati baba yako ametoka alielekea maporini huko, njia kuelekea Mpanda. Akiwa njiani alipigiwa simu na rafiki yake kwamba kuna sehemu kuna asali nzuri sana, asali nzuri grade 1 na ni ya bei rahisi sana, na huyo mwenyewe anataka kuiuza kwa sababu ana shida na ni bei rahisi. Kwa baba yako alifunga safari na kuelekea hayo maeneo. Umenielewa? Lakini nilimwangalia baba mdogo tu nikitikisa kichwa, wala sikutaka kuongea lolote. Anasema baba mdogo aliniambia baba yako alipofika huko alikutana na tukio ambalo limetoa uhai wake. Nikamwambia baba mdogo, ni tukio gani? Walichukua pesa eh? Watakuwa walichukua pesa hao wauzaji na kumuua baba yangu. Wakati nimeambiwa hivyo nilipiga kelele, nikalia, nikajibamiza, nikasema lazima nilipize kisasi. Hakuna namna ambayo pita bila mimi kulipiza, lazima nilipize kisasi kwa watu ambao wameamua kumuua baba yangu. Baba mdogo aliniambia, tulia mwanangu, tulia, unaongea sana, uweke hata akiba kidogo ya maneno, mbona unaongea kila kitu mwanangu, nisikilize ili uweze kunielewa. Unanikatiza katiza, unashindwa kupata message ambayo nataka kukuambia. DAWSONPATRICK anasema alimwambia baba mdogo, siwezi kukusikiliza, natamani sana nijue ni nani ambaye amemuua baba yangu ili nami nilipize kisasi. Lakini wakati nazungumza hayo, watu wote ambao walikuwa pale msibani, kumbe mimi ndo nilikuwa nafanya vituko vyote, nalia, najibamiza, napiga kelele, wote walikuwa wananiangalia kwa sababu dada yangu alikuwa amepoteza fahamu, mama alikuwa humo ndani na wanawake wenzie ambao walikuwa wanamfariji na kumtia moyo kwamba maisha ni safari, hakuna yeyote amekuja hapa duniani kukaa na kudumu, kila mmoja anapita, wote tunapita. Kwa hiyo alielekezwa tu kwamba maisha ni safari, awe mvumilivu na kila kitu kinakuja na kuondoka. Mwanadamu pia anakuja duniani, lakini muda wake wa kuishi duniani ukiisha, basi anaondoka. Hao ni maneno ambayo kina mama wote waliokuwepo pale walikuwa wanamfariji mama na kumuonesha kwamba avumilie, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na muda wake, na hiyo ulikuwa ni wakati sahihi ambao baba alitakiwa aondoke duniani. Anasema aliniambia mjomba kwamba, aliniambia baba mdogo kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye amemuua baba yako, hakuna. Baba yako aligongwa na nyoka aina ya koboko. Koboko. Niliposikia jina koboko nikasema baba amegongwa na koboko? Akaniambia ndio. Baba mdogo anasema safari haikuwa mbali sana. Baba yako alielekezwa na akapewa kijana mwenye baiskeli aje amchukue pale kituoni aliposhuka ili ampeleke katika hilo eneo, kwa sababu hata mwenyewe aliyekuwa anauza hakutaka apewe pesa kwanza, alitaka baba yako aone aweze kuzikagua, na kwa sababu walikuwa wanakuja wote huku mjini, alitaka akifika huku mjini ndo alipo pesa yake. Kwa hakuna pesa yoyote ambayo baba yako alienda nayo. Umenielewa mwanangu? Hayo ni maneno ambayo alikuwa ananiambia baba mdogo. Nikamwambia ina maana baba amegongwa na koboko? Anasema sio baba yako tu. Njiani wakati walipokuwa wanapita, huyo koboko alimgonga baba yako, akamgonga yule mwendesha pikipiki, mwendesha baiskeli, lakini pia kulikuwa kuna vijana wengine wawili ambao hao vijana nao waligongwa na huyo huyo nyoka aina ya koboko, na wote walipoteza maisha pale pale. Dawson anasema nilijisikia kuishiwa nguvu. Niliona jinsi ambavyo baba yangu alifariki kifo kibaya tu. Mara zote baba yangu alikuwa anatuonya sana na kutuambia tujikinge. Kwa wale ambao mmewahi kuishi mkoa wa Tabora, mmewahi kukaa Tabora, mnaelewa tu ambavyo koboko ni nyoka mkali, tena nyoka wa hatari sana. Ni nyoka ambaye akikuuma tu basi kuishi inakuwa ni bahati mno, ni mara chache sana. Huwezi ukakaa zaidi ya dakika 15 bila kupoteza maisha. Lakini baba yangu aliumwa na koboko. Nilijisikia vibaya mno, nikatamani kama niende katika ile pori la Inyonga ili niweze kuingia niwasake nyoka wote niweze kuwakatakata. Nijisikia vibaya, nikamwambia naombeni mniache, niacheni niondoke niweze kwenda kupambana na huyo nyoka. Watu wote walinishika na alisikika tu baba mmoja akiongea akisema, huyu mtoto mzuieni, akili yake haiko vizuri, amepanic sana. Mkiendelea kumwacha anaweza akafanya kitu kibaya, anaweza akajizuru na tukawa na misiba miwili.
Dawson anasema maisha yaliendelea. Siku zilipita mbili tatu, ndugu jamaa na marafiki wakasaidiana, wakashirikiana, na ikafika ile siku ambayo tulikuwa tunaenda kumpumzisha baba yangu katika nyumba yake ya milele. Dawson anasema haikuwa rahisi. Anasema haikuwa rahisi kabisa. Baba yangu ambaye mara zote nilikuwa namwamini sana, lakini nilikuwa ninampenda sana na nilikuwa namuona ni baba mwema sana kwangu. Imekuwaje leo baba? Nilijiuliza mengi sana, lakini baba, hatukuwahi kukulaumu. Anasema ndani ya moyo wangu na akili yangu, hayo ni mawazo ambayo yalikuwa yanapita kila nikiangalia lile kaburi la jeneza la baba lilokuwa mbele ya macho yangu. Nilimwambia baba, umelala, lakini natamani tu ungefungua macho yako ili nikuambie vile ambavyo nilikuwa nakupenda. Baba yangu, mimi nilikuwa nakupenda sana na sikuwahi hata mara moja kukulaumu. Nilitamani mno siku moja niweze kusoma vizuri, nipate kazi nzuri ili nikutunze vizuri uone raha ya maisha. Anasema hayo ndio maneno nilikuwa nayazungumza nikiwa mbele ya jeneza la baba yangu. Nikamwambia baba, wewe ni shujaa wangu, wewe ni shujaa. Uliamua kutaka kubadilisha maisha yetu, lakini pale tu ulipoamua kutaka kubadilisha maisha yetu kwa nia njema tu, hapo ndipo ambapo maisha yako na uhai wako ukaishia. Nitakukumbuka siku zote. Dawsonpatrick anasema nililia sana. Nilikuwa najaribu kuvuta picha, japokuwa tu kama ingekuwa inawezekana nimuone baba hata kwa dakika mbili, nimwambie baba, wewe ni shujaa, wewe ni baba ambaye tulikuwa tunakupenda, lakini wewe ni baba bora kwetu. Lakini hiyo nafasi ilikuwa imeshapita. Unajua, naamini kuna watu wengi sana ambao pengine ndugu zao, jamaa zao na marafiki wamepoteza maisha na wanatamani hata wale watu wangerudi kwa dakika moja wakawaambia japo neno moja au jambo moja ili kwamba waweze kubaki na amani. Anasema hivyo ndivyo ambavyo nilivyojisikia. Hivyo ndivyo ambavyo niliona hakika maisha pale nyumbani yanaenda kubadilika. Yaani baba hayupo. Sikuwa naelewa kabisa. Dawsonpatrick anasema maisha yaliendelea. Tulimzika baba na ilikuwa ni moment ya majonzi sana. Lakini tukiwa katika kikao cha familia, nakumbuka shangazi yangu akisema, sasa kwa sababu huyu mtoto anamaliza darasa la 7, naombeni akifanya mtihani, akimaliza mtihani basi mimi nimchukue ili niweze kumwendeleza kimasomo. Shangazi yangu mimi pamoja na mumeo walikuwa wanaishi mkoani Arusha na walikuwa wanaishi maeneo ya Unga Limited, na huko ndiko ambako walikuwa wanataka nikimaliza darasa la 7 nielekee kwa ajili ya kwenda kuishi nao. Msikilizaji, naamini hili ni darasa ambalo unaendelea kujifunza. Ni simulizi ya Dawsonpatrick iliyojaa visa, mikasa, lakini na ushindi mkubwa. Nikukumbushe kwamba tu huyu ni kijana Kinyamwezi ambaye baba amefariki na shangazi anaahidi kumsomesha ili aweze kuendelea kimasomo. Kesho nayo ni siku, tutajua mengi zaidi kwamba je, Dawson atamaliza darasa la 7 salama, na kama akimaliza darasa la 7, je, shangazi atamchukua kwa ajili ya kumwendeleza ama maisha yataendelea hapo? Endelea kufuatilia LIZULOMI TV YouTube uweze kupata simulizi hizi, lakini pia unaweza kufuatilia kupitia Lizzy Ulomi Official Instagram account na Steven Msigwa 212 uweze kupata simulizi hizi tamu na kabambe. Na kushukuru sana, ni Lizzy Ulomi Malkia.